Mheshimiwa, tunaendelea na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Oscar Rwegasira Mukasa, mbunge wa Biharamulo.
Naam, swali namba 343 linasema, je, serikali ipo tayari kujadiliana na halmashauri ya wilaya ya Biharamulo na wakazi wa kijiji cha Nyakanazi ili kuona uwezekano wa upanuzi wa eneo la kijiji kwa upande wa hifadhi inayopakana na kituo cha polisi kwa nia ya kufungua fursa za kiuchumi? Swali hili linajibiwa na naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI Suleiman Jafo.
Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Oscar Rwegasira Mukasa, mbunge wa Biharamulo Magharibi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa sheria ya hifadhi za taifa ya mwaka 2002 sura namba 282, shughuli za makazi, ufugaji, kilimo na shughuli zingine za kibinadamu kuwa haziruhusiwi isipokuwa kama wizara yenye dhamana na maliasili na utalii itaruhusu kwa kibali maalum. Hata hivyo, endapo ardhi ya Nyakanazi haitoshelezi mahitaji, kijiji kinapaswa kuwasilisha maombi ya ardhi ambayo yatajadiliwa katika vikao vya halmashauri, kamati ya ushauri ya wilaya na mkoa ili kupata ufumbuzi. Maoni hayo yatawasilisha Wizara ya Maliasili na Utalii na endapo wizara hiyo yenye dhamana itaridhia upanuzi wa eneo hilo la kijiji, basi unaweza ya kufanyika.
Mheshimiwa Oscar Mukasa, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika na namshukuru Naibu Waziri kwa majibu mazuri. Kwa kuwa Nyakanazi ni eneo lililokaa kimkakati, kwa maana ni njia panda ya kuelekea Kigoma, Kahama na nchi jirani ya Rwanda na Burundi, na kwa kuwa hivi karibuni kulingana na mipango ya serikali iliyopo kutakuwa na reli inatoka Isaka kwenda Rwanda, je, naibu waziri haoni kwamba sambamba na mchakato unaopaswa kufanywa na kijiji kupitia halmashauri na mkoa, serikali kuu nayo ina wajibu wa kuingia kwenye mchakato huo ili nguvu hizi zikutane kupaboresha zaidi, kwa sababu panaendelea kuwa sehemu ya mkakati ikiwekwa reli? Lakini pili, naibu waziri yuko tayari kuambatana nami atakapopata fursa ili tuende kuona kwa pamoja na kufanya maandalizi ya kifikra kabla hata mchakato wa vikao haujaanza. Nakushukuru sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Oscar Mbunge Makini kutoka Biharamulo Magharibi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza naomba niungane na Mheshimiwa mbunge kwamba pale Nyakanazi ukiangalia kijiografia, maanake ndio unapata njia ya kwenda Kakonko kule, lakini inaondoka Rwanda na huku tena unaondoka Bukoba, yani junction pale. Na pale kweli ukuaji wake ni mkubwa sana, na hata siku moja nilipofika pale population ya pale, ndio maana hata mwaka huu katika usajili wa watoto peke yake inaonekana darasa la kwanza tumesajili zaidi ya wanafunzi 1000 na katika shule ya Nyakanazi pale. Kwa hiyo mahitaji ni makubwa, lakini baada ya kuongea na viongozi pale kuna mpango mkakati ambao kama ulizungumza siku nilipofika pale kwamba kuifanya pale kuwa habu fulani ya kibiashara kubwa sana kwa ajili kufanya mji ule uwe chemchemi. Kwa hiyo swala la kuungana na wananchi wa pale kama serikali kuu, tumesema serikali kuu, Mheshimiwa Oscar, naomba nikwambie kama hilo litafanyika vizuri na waziri mwenye dhamana hapa kuhusu maliasili na utalii na nini watapoona kwamba jambo hilo na kuangalia assessment pale hali ikoje, nadhani serikali itafanya maamuzi sahihi kutokana na jinsi gani taratibu zinavyokwenda. Kwa hiyo naomba leo ondoa hofu ushiriki wa serikali kuu katika jambo hilo. Lakini swala la kuambatana, naomba nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, tulikubaliana kuna mambo changamoto mbalimbali, tulikubaliana kwamba mara baada ya bunge la bajeti tutapanga ratiba maalum kwa ajili ya kufika Biharamulo, licha ya changamoto ya pale Tunyakanazi, lakini kuna mambo mengine ya msingi uliyazungumza katika siku za nyuma, tutakuja pamoja kuyajadili pamoja katika jimbo lako la Biharamulo Magharibi.
Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Pata, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi. Wananchi wa kijiji cha Kasapa wanakabiliwa na changamoto inayofanana na wananchi wa kijiji cha Nyakanazi. Mwaka huu walikosa kabisa maeneo ya kulima baada ya wahifadhi wa msitu wa TFS Kalambo kuweka mipaka ya eneo lao na kuonekana kijiji na maeneo yote wanaolima yako ndani ya hifadhi. Na kwa kuwa halmashauri tayari imeanza mchakato wa kuliona hilo, je, serikali iko tayari kuungana na mawazo ya halmashauri pamoja na WDC ya kijiji cha Sintali ili wananchi hao waweze kupata eneo la kulima?
Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na napenda kujibu swala la mbunge makini sana wa kule Nkasi Kusini, Mheshimiwa Desiderus Mipata kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mipata ameleta tatizo hilo tayari kwenye wizara yetu na nilimwahidi Mheshimiwa Mipata kwamba tutakwenda tuliangalie swala hilo katika site huko na tutafanya maamuzi baada ya hapo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ahadi yangu iko pale pale na serikali itatekeleza kama ambavyo itaona inafaa.
Asante sana. Tunaendelea waheshimiwa. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Saverina Silvanus Mwijage, mbunge.